Hajarul Aswad kama alivyoishiria, ndio tawafu, unaelekea tawafu, unaelekea kuzunguka Iraki, utakutana na Sham na kuja na Yaman, ambapo hapa tuna dua tushafundishwa kwamba panatakiwa maombi mengi hapa. Sheikh asema pana jambo, alafu tukirudi hapa Hajarul Aswad ni moja tayari kama tulivyoelekezwa kwenye ile picha ya kwanza. Kwa hiyo tunaenda tena tuzunguke nguzo zote, tukifika Yamani tusisahau kuomba sana dua. Hata kama kwingine ulikuwa unaomba, hapa ndio pa kuzidisha kuomba. Ukishafika Yamani unasogea unakuja Hajarul Aswad ni mbili, utakwenda hivyo mpaka zinafika saba. Hapa Swafa hapa na Marwa, Swafa hii alama ya njano hapa tumeonyeshwa. Swafa ndipo tunapoanzia. Saa hii inaanzia kwenye Swafa. Ndio tumeambiwa tusome kile kipande cha aya inna Swafa wal marwata min sha'airillah, wakati unatembea kutoka hapa Swafa. Sasa kama anavyoishiria hapo, ukija unaanza kuzunguka huku unakwenda mpaka unakutana na Marwa moja hiyo. Unakuja kama alivyoashiria kwenye mishale, unakuja ukija Swafa hapa ni ya pili, unakwenda unaanza tena ya tatu mpaka Marwa, unakuja tena mshale unavyoelekeza ya nne mpaka Swafa, alafu unakuja ya tano tena Marwa, unarudi ya sita Swafa, unakuja unaishilizia tena Marwa. Kwamba unaanza Swafa lakini mwisho utaishilia Marwa. Marwa ndio pa kuishilizia Swafa, tendo la sa'i. Sawa. Hizi alama hizi tutaziona ziko juu, ukitizama tu ziko kama unavyoona ile taa ile juu pale za kijani. Ukifika hapa ndio pale pa kwenda Ramali, kwenda Matiti, kwenda na usitembee na vidole, tunaambiwa utembee na unatembea hivi, makanyagio yote akanyage chini. Ukifika hapa unakimbia, lakini kwa wanaume kama tulivyoelekezwa kwenye masomo, kwa wanaume hapa ndio unakimbia kidogo kutoka alama hii mpaka ukija hapo, ukivuka unaenda na mwendo wako ule wa kawaida, unaenda na ule mwendo wa kawaida. Ukija huku tena hizi taa utakutana nazo huku wakati unarudi Swafa. Wakati unakwenda Marwa utakutana nazo, wakati unarudi Swafa utakutana na hizi taa tena. Pale ndio kwa wanaume unakwenda tena, naita kwenda Matiti. Alafu unakuja, cha kuzingatia, unaanzia Swafa unaishilia Marwa. Unaanzia Safa unaishilia Marwa. Ukiona hauko Marwa alafu unaona ya saba, ujue kuna sehemu umepoteza. Narudia, ukiona uko Swafa na unahisi ni ya saba, ujue kuna sehemu umepoteza. Zingatia, unapoanzia ni Swafa, alafu ya saba iishilie wapi? Marwa. Sheikh Said. Ukimaliza hapa Marwa, sasa tunaelekea unakunywa maji ya Zamzam. Lakini kitendo cha wajibu baada ya hapo, ukishamaliza ya saba pale, kinachoendelea hapo unatakiwa kunyoa. Ukishamaliza ya saba ni kunyoa. Lakini utawaona watu wakimaliza tu kabla ya hayo yote wanasogelea mabirika ya maji ya Zamzam, wanakunywa Zamzam. Lakini kitendo hapo cha lazima ambacho unatakiwa ukifanya baada ya hapo ni kufanyaje? Ni kunyoa. Usije ukaanza mambo mengine kabla ya kunyoa, utakuwa umeharibu. Hapo tayari ndio unakuwa kwenye tahallul ile, kwamba unakuwa free, unaishi kama maisha ya kawaida. Yaliyokuwa ni haramu sio haramu tena. Kuna yale mambo yaligeuka ni haramu wakati ni halali, lakini kwa sababu tuko katika ihram, sasa yanarudi tena kugeuka ni halali kama yalivyokuwa mwanzo. Alishasomeshwa maharamatul ihram. Yes, jambo lingine, Jamratul Aqaba. Sasa hatuwezi kuanza hii, labda nisimamie huko, yaani ilivyo.
Ilivyo ukija ile minara lazima uipite ile miwili ndio unakutana na Akaba. Unapita huu wa kwanza, unapita huu wa pili, ukija hapa unauelekea na mawe yako kuutupia mawe, kutupa. Usifanye hivi. Usirushe, yani utupe au usiweke, utupe, ufanye hivi. Alafu ni siku ile ya kwanza ambayo ni mwezi 10, mawe 7 tutakwenda pale tutayatupa. Yaftiki. Au umepandisha juu? 7 siku ya kwanza tunakuja tunatupa hapa ile mwezi 10 mawe 7. Alafu siku ya pili tukija tutaanzia hapa. Na hapa tulipotupa haturudi nyuma. Ukianza kugeuka tena utasababisha msongamano. Hii inaitwa Jamratul Aqaba, ndio nguzo kuu Aqaba hii. Ukimaliza hapa hakuna kurudi nyuma, kugeuka nyuma urudi uliko huko ulitoka. Yaani ilivyopangwa ni kwamba huku ndio njia ya kutokea. Ukigeuka huko unakosea. Kesho tukija tutatokezea huku huku kwenye nguzo ya kwanza ambayo ni ndogo. Tutatupa hapa. Ashe asema hapa pana dua. Tutatupa hapa hapa tena mawe 7 pia pana dua. Hapa kwenye jamra hapana Akaba, kwenye Akaba hamna dua. Na huko huko ndio safari ya kuondoka. Na kesho kama tulivyofanya leo tutafanya hivyo hivyo. Kama tulivyofanya leo ni hivyo hivyo kesho.
Nadhani habari ya Jamarati imeeleweka eh? Jamarati hapo jumla ni siku ngapi? Siku tatu. Kuna mwezi 10, hamna neno, ni mwezi ule 10, 11 na 12. Ukitokea Muzdalifa bado inakuwa ni mwezi 10, 11, 12. Umetokea pale Mina mwezi 10, 11, 12, ndio tuna harakati za nini? Jamarati. Harakati kubwa za haji tunaweza kusema ni hizo tatu. Kutufu, sai baina Safa wal Marwa na harakati za jamarati. Pale Arafa tutakuwa tumekaa tu hivi, Mina tumekaa tu, Muzdalifa ingine umekaa umelala au umepita tu. Hapa kuna maswali muhimu kwa hujaji asiyehirimia au asiyesimama viwanja vya Arafa au vyote viwili, kwa maana hakuhirimia na hakuwepo Arafa, hakurudi kutia nia ama kutoa fidia. Swali: je, matendo mengine atalazimika kufanya kama wenzake au ama atasubiri upya wa hija ya mwaka utakaofuata? Ambaye hajahirimia katika miqati ameacha wajibu katika hija, hakuhirimia na hakulipa fidia. Fidia yake inajulikana eh? Ni nini? Ukiacha wajibu katika nyajibu za hija utafunga siku 3 ukiwa Maka, sawa eh? Na 7 utakapokuwa umefanyaje? Utakaporejea, ni moja katika fidia hizo. Ukiacha wajibu katika wajibu wa hija, hija yako imeswihi pamoja na kwamba haijatimia, imekamilika lakini haijatimia. Tuko pamoja hapo? Hija iliyotimia ni ile hija ambayo wajibu upo. Kwa hiyo hija imeswihi, hakuna tabu.
Wajibu. Lakini hapa umeacha nguzo. Kusimama Arafa ni nguzo katika nguzo za nini? Za hija. Aliyeacha nguzo katika nguzo za hija, yeye hana hija. Sawa eh? Sasa swali linakuja kwamba je, matendo mengine atalazimika kufanya huyo ambaye tuseme hija hana? Ataendelea kufanya matendo mengine yote yaliyobakia, lakini mwakani anatakiwa aje afanye hija tena upya. Tuko pamoja? Hija ya mwaka huo inakuwa kwake hakuna. Kama mtu ambaye amefanya jimai kabla hajahalalika, kwa sababu tunaposema kuhalalika, ndugu zangu, unaporusha ule mwezi 10 mawe katika jamra nini ile nguzo kuu, alafu ukanyoa, hivyo tunavyofanya hapo, utakuwa umehalalika. Sawa eh? Na kuhalalika, twende na madhhabu ya Imam Shafii. Kuhalalika kunapatikana kwa moja ya mambo matatu. Tukisema kuhalalika, maana yake yale yaliyokuwa yamekatazwa unaweza ukafanya, isipokuwa kukutana kimwili au kuoa haitoruhusika. Tuko pamoja eh? Ngoja tukae kwenye kiti ili tukionana nayo ni sehemu ya mtu kuelewa vizuri zaidi. Narudia, utakaporusha mawe katika ile mwezi 10, mwezi 10 tunarusha nguzo ipi? Nguzo kubwa. Mawe mangapi? 7. Hapo bado hujahalalika mpaka unyoe, sawa, au upunguze. Eleweka hapo? Au ukitupa mawe hujanyoa wala hujapunguza, ukaenda moja kwa moja Maka, kutoka pale Jamarati mpaka Maka ni kama kilomita 6, 7, 8 inategemea, mpaka Masjidil Haram kwenye Al-Kaaba. Ukaamua umetupa mawe, ukaunganisha moja kwa moja na hiram zako, usizivue, ukaenda kutufu Al-Kaaba, hapo bado hujanyoa. Ukishatufu tu ukamaliza kufanya ile tawafu, tayari pia umefanyaje? Umehalalika. Kwa maana hapo unaweza kupaka manukato, hapo unaweza ukavaa kilichoshonwa, wanawake unaweza ukavaa nikabu, unaweza ukavaa gloves zako, unaweza hivyo hivyo na yote yaliyokatazwa. Unaona pamoja? Kwa hiyo tunarudia kusema kuhalalika kunasababishwa na mambo matatu. Moja katika mawili katika matatu. Mawili katika matatu. Matatu hayo ni, alafu utachagua mawili. Kutupa mawe mwezi 10, mawe mangapi? 7. La kwanza unaweza ukatupa mawe na kunyoa. Kutupa mawe, kunyoa na kutufu. Kutupa mawe, kunyoa na kutufu. Tunarudia, kutupa mawe, kunyoa na kutufu. Mangapi hayo? Naomba turudie tena mashekhe. Kutupa mawe, kunyoa na kutufu. Haya matatu haya utakapofanya mawili yake umehalalika. Katika haya matatu ukifanya mawili yake umehalalika. Tunarudia, la kwanza Kutufu. Kwa unaweza baada ya kutupa mawe, saba kwenye nguzo kubwa ukanyoa, hapo umehalalika. Au hutaki hivyo, ukatupa mawe ukaenda kutufu, pia umefanyaje? Umehalalika. Yaani mawili kati ya hayo matatu ukiyafanya ushahalalika. Tuko pamoja hapo? Sasa narejea swali, nitakuja. Kwa hiyo swali lingine anasema hilo limeeleweka jambo. Ambaye hajaelewa naomba anyooshe kidole, kwa sababu hija wote wengi ni wageni. Kama hujaelewa wala sio aibu, umefahamu? Ukimya huu unaonyesha kwamba kumeeleweka. Je, asema viongozi mna mpango gani kuepuka hilo hasa la kuhirimia? Kwa sababu usipohirimia unakufunga siku 10, 3 kule kule, 7 utakaporudi. Viongozi mna mpango gani kuepuka hilo hasa la kuhirimia kwa watakaopitiwa na usingizi? Mara nyingi wengi wanahirimia. Ndio tulisema la kwanza viongozi walichokifanya ni kuwakumbusha watu kwamba usilale fofofo ukiwa ndani ya ndege, haswa ikishapita kama saa mawili matatu hivi. Lakini mkumbushe mwenzako kwamba awe anakuamsha, awe anakuamsha. Sasa nadhani ndege utakayokuwa nayo ni kutoka pale ni Ethiopia Airlines, sio? Kwa ufupi ni kwamba ukiwa juu ya ndege, ukitoka hapa mpaka pale transit hapo wewe lala tu, lala, kuna neno lala fofofo, umefahamu? Lakini pale utaamka tu, kwa sababu utashuka wote. Labda mwenyewe useme mimi sitaki kushuka. Kama ukiwaambisha watu watakuacha, watu wataki tabu. Lakini najua watu watashuka wote. Kuanzia pale sasa uwe na tahadhari, kwa sababu matangazo yanatangazwa ukiwa ndani ya ndege kwamba jamani, tumeshafika miqati. Kwa kila mmoja amwamshe mwenzake, ili pale usije ukapita pale bila kuhirimia. Ukipita pale bila kuhirimia, tayari ushaanza kuitia viraka hija yako, ushaanza kuitoboa toboa nini hija yako, utakuwa umeacha wajibu katika nyajibu za nini za hija. Itabidi urudi pale ukaweke nia pale kwenye miqati, jambo ambalo haliwezekaniki. Badala yake bila kurudi itabidi ufanye nini? Uelekezwe kwenye fidia zake sasa. Kwa hiyo hilo viongozi wako makini. Nywele za kusokota tredi zipo, mtu aliozaliwa nazo, mtu akasuka kwa kusokota. Kuna mtu kazaliwa na hizi tredi kabisa eh? Au mimi sijui nini kinachoelezwa eh? Zipo alizozaliwa nazo, mtu akasuka kwa kusokota. La kwanza, hii haina neno kama za kuzaliwa nazo, na zilizosukwa kwa kusokotwa kwa kugungwa na rasta au aina nyingine, hapa ni haramu, haifai, haifai kuunga nywele. Kuna pamoja eh?
La umezaliwa nazo nywele zako mwenyewe tayari, Mungu kashaziweka rasta tangu azaliwa, basi hivyo ndivyo ulivyo. Umefahamu? Hii ambayo hairuhusiwi ulichotaka, kati ya aina hizo ipi haiswihi kwenda nayo hija? Hii ya kuunga, msiunge nywele, umefahamu? Msiunge nywele. Ikiwa hata mafuta umekatazwa kupaka, mafuta uruhusiwi. Je, kuunga nywele? Laana Allahu alwasila walmustawsila, Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kuunga hizo nywele hizo na mwenye pia kuomba kuungwa nywele, muungaji na mwenye kuomba kuunga nywele. Kuna swali lingine nzuri, yote mazuri haya, Mungu akulipe. Kunyoa kwa wanawake ni kupunguza au kukata ncha za nywele? Ni kukata ncha za nywele. Kifungu kidogo tu utakikata. Hatutaraji mwanamke kunyoa kipara, Kata tu kiasi, kifundo kidogo hivi unakikata, basi ndio ushanyoa. Manukato kwa maeneo yaliyosuniwa, maeneo yaliyosuniwa manukato ni kabla ya kuhirimia. Kabla ya kuhirimia, hujahirimia bado, unatakiwa uoge, ni sunna. Katika sunna ukate kucha kabla ya kuhirimia, kabla ya kuhirimia, kabla ya kuhirimia. Narudia hapo mara tatu. Kunyoa, kukata kucha, kupaka manukato ni sunna. Sasa naulizia manukato. Manukato kwa maeneo yaliyosuniwa ni lazima au mtu unaweza ukaacha? Unaweza ukaacha, si lazima, ni sunna. Na manukato mengine yana athari hadi wiki au zaidi, haya usipake. Manukato ambayo yatakuwa yanaendelea kunukia baada ya wewe kupaka, usipake. Sawa? Yaani yale ambayo utakopaka kwenye mwili yakabakia kwenye nguo, kwenye hiramu yako au kwenye nguo yako, hayo usishughulike nayo hayo, yale ambayo yana harufu kali. Kuna yale manukato yale tunauziwa mengi msikitini, shilingi 100, shilingi 200, ile mpaka miezi hata 6 ile inanukia tu. Ombi, dua na nia zitolewe kwa ufupi na wepesi. Hebu wanawake, maana sio umetoka wanawake, hebu tieni nia ya umra tusikie. Labbaika. Hamna wepesi zaidi ya huo. Labbaika umrata mutamati'an biha ila alhajj. Kama haitokuwa shida, naomba tuirudie rudie kama mara tatu hivi, mara nne hivi. Labbaika umrata mutamati'an biha ila alhajj. Kuna maneno yanaendelea kwa haramtu lillahi taala, hayo ndio tumefupisha sasa. Yatosha tu kusema labbaika hijjan mutamati'an biha, labbaika umrata mutamati'an biha ila alhaji. Twendeni wote, labbaika umrata mutamati'an biha ila alhaji, labbaika ila alhaji. Twendeni na ila alhaji. Labbaika umrata wote.
Labbaika ka umrata mutamatti'an biha ila, ni hivyo, ni hivyo. Na kama unakwenda kumuhijia mtu kishasema labbaika umrata mutamatti'an biha ila haji, utasema an, ni utaongeza na neno moja tu, an fulani bin fulani, an fulani bin fulani. Umeeleweka eh? Ama nia ya hija tutaweka mwezi 8 yaumu tarwiya pale pale Maka, na ni rahisi, tutasema labbaika hija, labbaika hija, basi labbaika hija. Ni sunna baada ya kuhirimia useme labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la. Maswali mengine ni maswali yanahusu idara, uongozi hapa, maelekezo upatikanaji vifaa hilo na ubebaji wake. Labda tukumbushane kitu kimoja. Ni vizuri unapokwenda haji usiende na begi limejaa nguo chungu nzima. Mwingine ana mabegi matatu mangapi, nenda na nguo kiasi tu. Uzoefu unaonyesha mtu anakwenda na begi tupu, akirudi anarudi na mabegi 6 7, yote yamejaa. Sasa na yale uliobeba itakuwa mtihani. Usibebe mzigo mzito sana wakati unakwenda haji. Haikatazwi, lakini ni ushauri tu, ili usije ukapata tabu nyingi, sababu kule mara nyingi watu wana, na sehemu kubwa kwa sisi wanaume mavazi yetu ni hizi hiramu, Kanzu zako 3 4 5 zatosha, usibebe tena kanzu 100, suti sijui nini na nini. Haikatazwi, lakini ni ushauri tu. Maswali niliyoulizwa kwa hapa kwa karatasi haya, mengine ni maswali ya idara. Sheikh Musa, hapo kuna kaeleza maelekezo ya upatikanaji wa vifaa. Bila shaka alikuwa anataka kujua vifaa vyapatikana wapi, kama vile wembe, na je, ubebaji wake, mfano asali, kama nimesoma vizuri, visu, visu hapo, nyembe, sukari, chumvi. Bila shaka hapa na unga wa ngano umesahaulika, unga wa sembe, bila shaka nayo tayari. Hebu tupe ufafanuzi, mtu akitaka kubeba hivi inakuwa.
Idara ambayo vitu inaweza ikatoa ni kuna wembe hizo, sabuni hizo za kuogea ambazo sio za manukato itatoa visi, lakini hizo wembe zenyewe unaweza na wewe ukabeba za ziada, lakini usizitie katika mkoba wako huu ambao utaingia nao kwenye ndege. Unaweka katika lile begi, kwa sababu uwembe mmoja unaweza kukupotea. Kwa hiyo tukifika kule Mina, ule wakati wa kunyoa kipara unahitaji wembe. Sasa utakuta pengine wengi tunakuwa hatuna wembe, tuwategemea mmoja atuazime wembe zake tunyoe hizo hizo. Sasa ni vizuri kila mmoja akabeba kipakiti chake, lakini akakitia kwenye ile begi kubwa ambalo linakwenda kwenye kago. Usitie huko na Hata mashine unaweza ukachukua mashine. Mashine ni bora zaidi kama utakuwa unayo, lakini wale ambao wana uwezo wa mashine basi sabuni itakuwepo kama kawaida, ambayo sio ya manukato. So, alafu asali unaweza ukabeba chupa yako moja, sio mbaya, haina shida. Unaweza ukabeba chupa yako moja asali, hata kama mwenyewe unatamani kula korosho, unaweza ukabeba kipakiti chako kimoja cha korosho ukatazwa, sio mbaya. Nasema kuhusu habari ya sembe hilo, maana wengine kweli wanakula sana ubwabwa kule, wengine wanasema ubwabwa hawauwezi tena. Kwa hiyo hata kama unabeba sembe, lakini sasa itabidi namna kulipika kule, hakuna mpishi wa kukupikia, lakini kwa hiyo viko vijiko vya vidogo vidogo vya umeme ambavyo unaweza kubeba mwenyewe kama kilo yako moja mbili, ona ukaitia kwenye begi lako, basi ukijisikia siku ya kupika ugali unapika mwenyewe, lakini idara haikupikii ugali. Ona, hiyo ni hamu yako wewe mwenyewe tu. Ona.
Tosha. Kuna swali hapa, anayekwenda kumfanyia hija mtu mwingine, aidha mgonjwa au aliyefariki, je, anataja jina la anayemhirimia wakati gani? Tushasema hapo, ule ule wakati watu wote wanahirimia pale kwenye miqati, ndipo utakapotaja jina. Tutarudia tena ile labbaika umrata mutamatti'an biha ila alhaji, labbaika umrata mutamatti'an biha ila alhaji. Kama unakwenda kumhijia mtu utasemaje hapo? An fulani bin fulani, unaongeza neno an tu, meleka hapo eh? Mwezi 10 ukitupa mawe nguzo kuu, unasoma dua gani? Wasoma dua yoyote pale, hakuna dua pale. Pale kwenye nguzo kuu hakuna dua, isipokuwa hizi nguzo zinazofuata zote zina dua. Wasoma dua gani? Utaomba dua mwenyewe unaoitaka. Kama Mungu akujalie uwe mbunge, ndio hapo, umefahamu? Akujalie Mungu akupe radhi zake, hapo hapo. Dua yoyote utafanya kwa lugha yoyote unaoitaka. Umeeleweka jamaa? Mwenyezi Mungu atuna, hakuna dua maalum pale. Kama kule kwenye tawafu hakuna dua maalum, isipokuwa Mtume Muhammad ilikuwa akitoka pale kwenye Rukuni Yamani mpaka ile eneo la Hajar al-Aswad, wakati anatembea pale anazunguka, ilikuwa akisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alikuwa akisema hivyo, na sisi tufanye kama alivyofanya Mtume Muhammad.